Kwa majina naitwa Fadhili Ayubu, ni mfanyabiashara wa soko la Msamvu au soko la Mwanzo Mgumu, kwa wengine wanaita soko la ndege wengi, lililopo katika manispaa ya mkoa wa Morogoro. Kiufupi naweza nikazungumzia miundombinu ya soko letu. Miundombinu ya soko letu imekuwa na changamoto kubwa sana, na kama unavyoona mazingira, vibanda vinaonekana vipo katika ubora wa kufanyia biashara, japo kuna soko letu lililojengwa na serikali ambalo lipo upande wa pili kule, na kifupi naweza kusema kwamba hatujahamia. Kwa nini hatujahamia? Kwa sababu kuna changamoto mbalimbali ambazo hazijakamilika ambazo zinaweza kupelekea kutushawishi sisi kama wafanyabiashara kwenda kule. Changamoto hizo ni zipi? Kwanza tuliahidiwa na uongozi wa manispaa, na nakumbuka ilikuwa mwaka jana mwezi wa 10, 11 walikuja na timu yake. Kwa hiyo lakini katika kuhamia pale kwa kuna changamoto kwa ambazo hazijakamilika, ikiwemo ukamilishaji wa paa na miundombinu ya ukamilishaji wa soko lile pale ilikuwa haijakamilika. Kwa hiyo kuna baadhi ya sababu zikawa zimepelekea sisi kutoenda kule kwa wakati. Kwa hiyo sasa tunaiomba serikali ije ikamilishe jengo lile ikiwemo paa, kwa sababu hatuwezi tukaenda kule kwa sababu mvua zinanyesha. Mvua zikinyesha unakuta maji yanaingia katika vibanda vile, yani katika vizimba. Kwa unakuta wafanyabiashara wanashindwa. Japo awali utaratibu ulifanyika mwanzo, wafanyabiashara tukaenda kule, lakini kutokana na wateja wetu walizoea kuja katika mabanda ya kawaida, kwa ikakuta kuna baadhi ya wafanyabiashara walichukuliwa, yani kuna kama walikuwa wanatumia kama kusoti, yani kuchagua baadhi ya wafanyabiashara wenye vizimba waje kule, lakini kwa sababu wafanyabiashara wamezoea huku au wateja wamezoea huku, wakawa wanakuja huku. Kwa hiyo ikawa ngumu kule, kwa wateja kutoka kule wanakuja huku. Kwa hiyo tunaiomba serikali ije itutengenezee, ituboreshee miundombinu yetu ya soko, kwa sababu miundombinu yetu ya soko ina changamoto mikubwa sana, ikiwemo mifereji inayozunguka eneo letu la soko, na vile vile hata katika kufikia katika eneo letu la soko imekuwa ni changamoto.
Kwa majina naitwa Ibrahimu Jumanne Mayogo, ni katibu wa soko la Msamvu Ndege Wengi.
Ndio. Ndio.
Sema kweli, ndugu mwandishi,
Ndio.
kweli sisi tuna soko jipya ambalo limejengwa na manispaa, ambayo kwa ni matarajio ya manispaa baada ya kukamilisha lile jengo, wafanyabiashara ambao wapo kwenye soko kipande hichi cha soko la zamani walikuwa wanapaswa wahamie kwenye soko jipya. Ila kwa bahati mbaya lile soko halijakidhi mahitaji ya mfanyabiashara kufanya biashara katika lile soko. Moja kabisa, lile soko kwa mfano mvua ikinyesha au jua likiwa kali, hakuna paa zile za pembeni, zile keni zile ambazo zinaweza zikazuia jua kufika katika biashara. Na maana mvua kama itatokea inanyesha, biashara yote inaharibika pale. Pili, ile soko idadi ya vizimba ambavyo vipo pale ni vichache. Kule kuna vizimba ni 40, huku kuna nini zaidi ya 130. Sasa inawezekanaje soko tunasema kwamba la wafanyabiashara wote, kule kuna 40 huku 300? Kwa hiyo idadi ya vizimba kule pia ni vichache, havitoshelezi wafanyabiashara kuhamia kule wote kwa pamoja. Kwa hiyo ombi letu kama serikali, kweli wapo serious kwa ajili ya wafanyabiashara kuhamisha kwenye eneo hili, soko hili ambalo lipo, kuwapeleka kule. Kwanza wachukue idadi ya wafanyabiashara ambao wapo huko na watengeneze vizimba ambao vitatosheleza wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara kwa eneo hili, ili wahamie kule wafanye ukarabati mwingine ambao utahitajika kwenye hili soko.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.